Wal amru bil ma'rufi kadhalika ni katika kuamrishana mema, kusaidizana katika wema. Anasema Nabii alayhi salatu wassalam, unsuru akhaka dhaliman au madhluma. Nabii alayhi salatu wassalam anasema umnusuru ndugu yako dhaliman au madhluman, kwa hali ya kuwa amedhulumu au amedhulumiwa. Faqala rajul min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ansuruhu wa huwa madhlum, araaita in kana dhaliman? Akamwambia ya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, kweli naweza nikamnusuru kwa hali ya kuwa amedhulumiwa? Hii ni jambo ambalo liko maarufu, kunusuru mtu wakati amedhulumiwa. Unsuru akhaka dhaliman au madhuluman. Sahabi hakuelewa hii manhaj, mtamnusuru vipi wakati akuwa amedhulumu yeye? Akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, tamna'ahu min adh-dhulmi fadhaka nusratuka iyyah au faqad nasarta. Nabii alayhi salatu wassalam akasema unamzuia na kuifanya dhulma, hiyo ni nusra yako kwake. Kwa hiyo kila ambaye anakukataza mabaya, huyo mtu anakunusuru. Ndio alikuwa akisema Alimamu Malik rahimahullah, man nasahaka faqad ahabbak wa man dahanaka faqad khanak. Alimam Malik rahimahullah alikuwa akisema ambaye anakupa nasaha atakuwa amekupenda, na ambaye anajipendekeza kwako faqad khanak, atakuwa amekufanyizia khiana, amekuona kwenye kosa kisha akainyamazia. Huyo ni mtu ambaye anakufanyizia khiana. Lakini wengi wetu hatuone mambo na hii mizani, mambo hatuyaendeze katika umzani wa kupeana nasaha. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, kullu hadha min babi taawun ala albirri wattaqwa. Hayo yote katika mlango wa kusaidizana katika mema na kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwani fillah wa akhawati fillah, tusaidizane katika wema. Na ndugu yako Muislamu ukamuona huwa anakosea, mpe nasaha, mpe nasaha, wa illa fala. Ukamnyamazia kosa lake, sababu ni kipenzi wako, sababu ni ndugu yako, sababu ni rafiki yako, sababu mko kabila moja, umeishaingia katika asabia, umeishaingia katika ushabiki. Sababu gani? Na wala haumtakii khairi.